Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Mangulingwa TV katika darasa zetu pendwa za Mangulingwa TV. Awali tu nilishaomba radhi kwamba tulikuwa kimya kwa muda mfupi tu wa kama mwezi mmoja na nusu, tulikuwa tupatikani hatu upload video kwa sababu ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunaomba radhi sana ndugu zangu, msione kama vile tulikimbia, hapana. Sisi ni binadamu, inafika kipindi na sisi pia huwa tunakumbwa na majukumu tofauti tofauti. Inafika kipindi na sisi pia tunaumwa, tuna maradhi na kadhalika, lakini tutamshukuru Mwenyezi Mungu, maradhi pia ni ibada, huwa tunapona. Hakuna binadamu ambaye anaishi pasi na maradhi, uwe tiba uwe profesa, vyote tutaumwa. Kwa hiyo naomba ni radhi kwa ile hali yote iliyotokea. Ila leo sasa nimewaletea ni faida, na faida hii ninawaletea kwa ajili ya wale wakina baba na wakina mama. Naleta faida hii kwa ajili ya kina baba na kina mama. Kina baba kivipi? Utajua kwani nimeanza kina baba afu kina mama ipita mbele. Faida hii ipo hivi. Imekuwa ni tatizo kubwa sana ambalo linakumba vijana wa sasa hivi ama wazee wa sasa hivi au watu wazima sasa hivi. Kwa upande tu sisi wa kina baba, ni kwamba katika ile hali ya familia, wakati wa kufanya jimai ambao mke na mume anafanya tendo la ndoa, kuna baadhi ya wanaume wengi sana wanajikuta wanashindwa kupata kumwaga ule mzigo. Nimetumia tafsida, wanashindwa kukohoa ule mzigo wao, kuucheua, wanakuwa hawawezi kuucheua ule mzigo wao, yaani manii hayatoki ipasavyo. Utakuta kuna mtu anafanya tendo la ndoa na mke wake, anapiga katika hali iliyokuwa nzuri tu, anaenda anapanda anashuka, anapanda anashuka, lakini anapofikia ule muda kutaka kukojoa anajikuta akojoi na uume unakuwa unasinyaa kabisa. Sasa hii inasababishwa na kitu gani? Haya ni maradhi. Ni maradhi haya Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi, lakini sisi tunatoa tiba hii ya asilia, utumie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia. Hii ni sababu, na katika sababu hii insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Sasa basi, ninachokuomba kama wewe una tatizo hili, basi tumia dawa hii. Ila awali ya yote na kuomba, kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama ya subscribe hapo chini, bonyeza alama kengele, weka all notification ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia katika hili jambo, kwa nini watu wengi wanapata matatizo kama haya? Matatizo kama haya yanasababishwa na maradhi mengi sana. Miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mtu kushindwa kukojoa ni kufanya masturbation kwa muda mrefu. Kufanya masturbation kwa muda mrefu. Kwa vijana wa kiume wanajichua, kiasi ambacho inakuwa ni cha kuhatarisha afya yake. Mtu anajichua leo, kesho anajichua, mtu anajichua, kwa wiki anajichua mara tatu mara nne, na kila mara moja anapiga bao mbili bao tatu, wengine mpaka bao nne. Wengine wanafanya kama vile ni kama vile ada yao, wanakuwa wanajiumiza. Kijana mwenzangu, unajiumiza. Na ndio maana kila siku nasema baada ya miaka 10 ijayo au 5 ijayo, katika nchi yetu hii ya Tanzania kutakuwa matatizo makubwa sana ya nguvu za kiume, kwa sababu wengi wanajichua, na baada ya kujichua ushajiumiza, baada ya kujitibia unatumia vumbi la mkongo, baada ya kujitibia unatumia Erecta, baada ya kujitibia unatumia Viagra. Mwisho wa siku unazidi kujiumiza ndugu yangu, unazidi kujiumiza. Na kushauri kijana mwenzangu, usitumie dawa. Nimeelezea nyingi sana. Toka wewe na pesa yako kanunue duka dawa za asili, katumie jinsi nilivyokuelekeza, Mungu anakusaidia. Sasa basi nitoke huko katika jambo ambalo linaongoza kuwafanya vijana wengi kushindwa kumwaga shahawa zao. Ni kwa sababu ya kwanza ni hiyo ponyeto. Sababu ya pili ni maradhi mbalimbali. Sababu ya tatu ni uchovu wa mwili, mtu mwingine akachoka, lakini na kwa mara nyingi na kwa mara chache kutokea. Sasa basi ukiona wewe unajikuta una kadhia hii, nenda katika duka la dawa za asili, mwambie bwana, nipatie dawa hizi. Dawa zenyewe ni hizi. Kwanza akupatie mzizi wa mkunazi. Mzizi wa mkunazi.
Mti wa mkunazi tushaye kuelezea, nakumbuka. Kama sijauelezea basi darasa zake zitakuwepo katika siku zijazo. Mti huu wa mkunazi ni mti ambao una miba miba na miba mirefu tu, ndio mkunazi wenyewe huo. Kwa hiyo huo mkunazi una faida nyingi sana, hasa chukua mzizi wa mkunazi. Baada ya kupata mzizi wa mkunazi, tafuta mzizi wa pilipili manga. Kuna mti unaitwa pilipili manga au pilipili mtama. Sasa tafuta mzizi wa pilipili manga au pilipili mtama. Lakini ya tatu, tafuta mzizi wa muhina. Sasa nimeeleweka hapo eh? Napozungumzia mzizi wa muhina na kusudia ile mihina, mti wa muhina ambao wanawake wanatumia sana kuchukua majani yake, wanakausha, wanachanganya sima cha majani ya chai au chai, inakuwa nzuri kwa ajili ya kupakia kwa ajili ya urembo. Hasa ni mhina ule. Kwa tafuta mzizi wa mkunazi, tafuta mzizi wa pilipili manga, tafuta na mzizi wa muhina. Utapokuwa umepata mizizi hiyo design tatu, nachokuomba ichemshe hiyo mizizi. Utapokuwa umeichemsha mizizi hiyo, utatumia kuinywa asubuhi kikombe kimoja cha chai, mchana kikombe kimoja cha chai, na usiku kikombe kimoja cha chai. Utakuwa unatumia asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Na endapo wewe kama asubuhi upo nyumbani unatumia, mchana upo kazini kwako, usiku upo nyumbani, basi tumia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, lakini utatumia kwa muda wa mwezi mzima. Utatumia kwa muda wa mwezi mzima. Mwezi sio mwingi rafiki yangu, mwezi sio mwingi. Utatumia kwa muda wa mwezi mzima. Unapokuwa unatumia dawa hii kwa muda wa mwezi huo mzima, hakikisha ni kwamba upo katika hali kwa nzuri, ufanye style na masturbation, ujichui, usitumie hivyo vitu vya kuboost. Mfano huo si la vumbi la mkongo, si mpurutu, si nini, usitumie. Tumia hii dawa kwa muda huo. Hakikisha utumie kemikali kwa masuala ya masoda masoda makali haya, utumie vyakula vya mafuta mafuta na kadhalika. Insha Allah Mungu atakufanya wepesi, utapona. Lakini pia nikasema faida hii kwa wanaume na faida hii ni kwa wanawake. Wanawake nao pia wanafahamu kwamba katika miongoni mwa raha ya starehe kuna kauli moja nasemaga kwamba raha ya mechi ni bao. Maana yake ni kwamba wakati mwanaume anatoa mshindo wake, kuna raha pia wanaipata. Ya kwanza kuna ile hari inapomwagwa ile wanajisikia raha. Umeelewa hapo eh? Hiyo ya kwanza. Lakini pia kuna hali ambayo ya kupata mimba katika, yaani inakuwa na 100% ya kupata mimba, kwa sababu 90% tuseme kupata mimba, kwa sababu mzigo umeshushwa. Baada ya hapo tuna kadari ya Mwenyezi Mungu aruhusu mtoto aingie, kwa hiyo inakuwa ni kheri zaidi. Lakini pia itamwezesha yeye naye pia afya yake kuwa mzuri kwa huyo mwanaume, kwa sababu unapofanya kwa muda mrefu halafu na mzigo hutoi, ushaye kufikia madhara yake itakuwa ni kitu gani? Kwa hiyo tumia dawa hizi ili Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake iwe sababu ya kukuponesha insha Allah. Mwisho na kuomba tu kama bado hujasubscribe, usishindwe kubonyeza alama subscribe hapo chini, bonyeza alama kengele. Asante sana Mangulingwa TV, karibuni, jifunze, uwafunze wengine insha Allah, iwe sadaka kwenu ndugu zangu. Asante.